Dodoma mara moja, jaji mwenzangu aliniambia angependa kula lunch ya Dodoma. So anasema tufike Dodoma kwanza, tupate lunch ya Dodoma, alafu tuendelee safari yetu ya Mbeya. Like Dodoma, it was a great lunch. Pop is right here. Okay.
Bana, tuzidi kukushukuru sana sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako. Amani sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia kila mahali. Bana, kubwa zaidi kwa siku ya jana, show ilifanyika kubwa zaidi kwa ndugu zetu Muleba kule. Show ilikuwa ni kubwa, yako mengi zaidi ambayo yaliweza kufanyika pale, lakini uwezo ni mkubwa zaidi. Watu wasanii mbalimbali akiwemo Diamond pamoja na mpenzi wake Zuchu, lakini pia wakina Barnaba Classic walikuwepo. Orodha au list ya wasanii ilikuwa ni kubwa zaidi, lakini sio tu list ya wasanii ambao hawajiwezi. Nikisema kwamba wanajiweza, ni kweli wanajiweza kwa sababu walifanya makubwa zaidi kwa siku ya jana. Usiku wa jana bana ulikuwa ni mkubwa zaidi kwa ndugu zetu wa Muleba kule. Sasa wakati jana show imemalizika bana, kwa siku hii ya leo Diamond ni jaji katika mashindano ya Tulia Street Talent Competition mwaka 2024. Leo tarehe 27 bana, kutakuwepo na mashindano makubwa zaidi. Hapa hakimu atakuwa ni Nasibu Abdul, namzungumza Diamond. Yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa majaji pale kuweza kujaji nani ana kipaji, nani hana kipaji, lakini nani aongeze bidii, nani aongeze juhudi, lakini pia nani pia aendelee kupambana, kufocus ili aweze kufika mbali zaidi, si ndio? Lakini utakumbuka kwamba kwa siku hii ya leo kuna maonyesho haya yatafanyika kama nilivyokuambia, na majaji pia watakuwepo. Majaji ni wengi, lakini Diamond ni moja kati ya jaji ambaye atakuwepo pale kuweza kujaji. Sasa yako mengi zaidi ambayo yamezungumzwa kutokana na Diamond kuweza kuwa jaji kwa siku hii ya leo. Bana, mmoja kati ya mambo makubwa zaidi ni kuhusiana na utengenezaji wa fedha wa Diamond. Diamond ameonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatengeneza fedha nyingi zaidi kwa wakati huu. Kitaja top 20 au top 20 ya wasanii hapa kwetu East Africa, so Tanzania, East Africa, Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatengeneza fedha nyingi zaidi kwa sababu ya muziki ambao anaufanya, lakini hustling ambazo anazifanya Diamond ni kama msanii underground. Yani unaweza ukadhanishia au kajua kwamba Diamond sasa hivi ndio kwanza anajitafuta, lakini Diamond ni mmoja kati ya wasanii wakubwa zaidi na ni wasanii ambao wanapambana kila kukicha, ukiwafananisha pia na wasanii wengine ambao wapo, ambao wana majina, wengine hawana majina, wengine wanafahamika, wengine hawafahamiki sana. Bana, Diamond amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapambana kila kukicha. Sasa wakati kwenye kupambana kwao bana, wapo wengi zaidi wamezungumzia pia kuhusiana na kapo yake, yani mahusiano yake yeye na Zuchu. Mahusiano yake yeye na Zuchu bana yameonekana kwamba ni mahusiano ambayo yanatengeneza fedha nyingi zaidi na chemistry yake imekuwa poa sana. Utakumbuka show mbalimbali Diamond pia ana perform pamoja na Zuchu. Performance inakuwa ni kubwa, inakuwa ni kali kwa sababu chemistry yao inaendana, lakini wanajua kwenda na uhalisia fulani kwenye stage. Yani kuna uhalisia ambao wanauonyesha. Ukimwangalia Zuchu na Diamond wakiwa kwenye stage, wakiwa na perform sehemu moja, wanatumia jukwaa moja kuperform kwa mara moja, bana utaona maubunifu mengi zaidi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo hii ikapelekea pia watu wengi zaidi kusema kwamba Diamond hata kama ikifika sehemu wakaachana na Zuchu, lakini Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi na watu kwa mahesabu makali, lakini wanaishi na watu kwa sio tu kikawaida, bali wanaishi na watu wakijua kabisa kwamba bana huyu mtu naishi naye, na sio tu hatuishi tu kwenye mahusiano, lakini lazima tutengeneze pia na fedha nyingi zinahitajika kwenye maisha yetu. Sasa ukiangalia stage mbalimbali, ukiangalia sehemu mbalimbali, Diamond amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaonyesha bana wanaonyesha kuhaso sana, especially kutumia mahusiano yao kuweza kufikisha ujumbe wao. Wewe unahisi ni msanii gani hapa kwetu Tanzania anaweza akawa na mahusiano lakini pia akafika mbali zaidi kama Diamond kwenye muziki wake na akamtumia mpenzi wake kwenye kuperform kwenye stage kama Diamond anavyofanya? Unaweza ukaniandikia hapo chini alafu nikasoma ujumbe wako hapo vizuri bila shida yoyote. Lakini usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.